Yeah.
Sisi tunafahamu muziki wetu ni zaidi ni Bongo Flava, japo kuna aina zingine za muziki, singeli na nini, lakini muziki ambao unaitambulisha nchi yetu ni Bongo Flava. Burundi ni muziki gani mnauita?
Burundi sisi tunaita mziki, sababu mziki kivyangu mimi mziki ni mziki.
Okay.
Unanisikiza bwana? Mziki ni tukizungumzia kwamba tuna miziki ambayo ya culture ipo, lakini sisi tunaangalia ni mziki mzuri.
Okay.
Sababu ukiniambia Bongo Flava, siku hizi nikisikia nyimbo sana za hapa Tanzania naweza nikasema kwamba kuna mapuka humo humo, kuna ni mchanganyiko, unasikiza bwana.
Imechanganyika, kuna test hata ya Nigeria pia.
So kwa hiyo hauwezi ka identify hivyo hivyo kama hivyo kama singeli vile au nini na nini na nini, sawa.
Okay. Yeah.
So tunaangalia ni muziki naweza kuita afro. Kivyangu mimi muziki wa Afrika naweza nikauita afro. So ni muziki wa sisi wote wa Afrika ambao ni muziki tunaweza kusema kwamba ni modern. Sawa bwana. Naweza kusema kwamba ni afro tu. Na hiyo afro ni Kongo, afro ni Afrika yote.
Okay. Oh yeah.
Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa kusoma unafuatilia muziki wa huku pia, unajua jua watu mambo yanaendelea na vitu kama hivyo. Unafahamu kwamba muziki wa hapa una makundi, kuna watu wana beef na sometimes sio kwa sababu yao, labda ni mashabiki na vitu kama hivyo.
Naam.
Burundi ikoje? Na wewe vipi huko kwenye mambo kama hayo huko? Kuna jamaa labda mko naye hivi na
Mimi sina. Lakini wapo ambao wanafanya hivyo, lakini mimi sina.
Oh, oh.
Siwezi kusema kwamba eti huyu hapa nafanya naye bifu sababu ya hivi na hivi na hivi, sababu mimi hizo vitu sinaga, lakini wapo ambao wanafanya bifu na mimi, lakini mimi sina mtu ambaye nafanya naye bifu.
Okay.
Kwa sababu yeah, sina mtu ambaye nafanya naye bifu.
Okay.
Lakini wapo baadhi ya wasanii huko wanafanya bifu na mimi.
Oh, kwa sababu nimekuuliza hivyo kwenye story niliweka juzi, nikawa nasoma comments, nikaona conversations za aina kama hiyo, mashabiki wakijibizana, nikasema okay, kumbe pia huko kuna mambo kama hayo, na ni ndio nadhani ni chachu ya muziki pia.
Yeah. Naam. Yani challenge, lakini sasa unajua mtu ukifuata comments za washabiki unaweza kukutana mwisho unagombana mpaka na ndugu yako.
Wanaweza kumislead, eh? Oh yeah, sure.
Yeah.
Yeah.
So kwa hiyo zile comment ambazo ziko negative mimi sikuwagi nazisoma mara nyingi, hata nikizisoma nazipita, sababu siwezi penda nigombane na mtu sababu ya muziki. Unajua kila mtu ana bahati yake, kila mtu ana riziki yake. Japokuwa tunafanya music sawa, lakini kipato changu na chako hakiwezi kikalingana.
Okay.
Hata ufanye kama Mungu alikupangia kipato ni hicho hicho. So na kitu ambacho mimi huwaga nakubali katika maisha, mtu kama ananishinda nakubali ananishinda, na siwezi kupambana naye.
Yeah.
Mimi nafanya kivyangu naye anafanya kivyake, sababu unajua ile labda unajua kila kitu kina ule kama yupo juu basi wewe msubirie tu siku atakapoteremka. Na kusema mkute juu itakuchukua muda mrefu sana. Unaweza kutana ndo ile mnaanza zile vitu vya kukokotana nini na nini, beef, kutukanana sijui nani. Wewe kitu ambacho unaweza ukasema kwamba bwana, acha mimi nifanye na mimi bidii nimfikirie yule mtu, lakini sio kumfikiria kwa nia mbaya.
Yeah.
Kama yupo pale ni sababu alifanya kazi, alijituma.
Oh yeah.
So kwa hiyo na wewe jitume, lakini usijitume kwa kushambuliana naye sijui nani. Mimi beef hamna, sinaga vitu vya hivyo.
Okay. Huna huo muda.
Sinaga huo muda kabisa. Kwanza naona tu napoteza muda wangu wa bure.
Kwa mujibu
Ndaize Jimmy ndo kocha mkuu wa timu ya taifa ya Burundi. Nafikiri tunafika sasa hivi tumekuja na wachezaji 10, ila kuna wachezaji 3 tutakutana hapa wanacheza hapa hapa Tanzania. Kuna na wengine watatoka Ulaya, South Africa, na leo watafika leo, wengine kesho. Nafikiri tutakuwa tuko na kikosi cha wachezaji 19 juu tuna mchezaji umoja anaitwa Fisto, yeye timu yake anacheza Egypt, wamemkatalia kuja.
Labda tu kwa ujumla Tanzania mmeshawahi kukutana nao na mkafungwa, labda katika kuelekea katika mchezo huu unautathmini vipi?
Tanzania tumeshakutana mara mingi, sio mara kwanza tunakutana, wanatufunga wala tunawafunga. Nafikiri machi inakwisha, wameweza kututoa katika mashindano ya kutafuta tiketi ya kwenda kwenye Coupe du Monde, wametutoa. Hii ni mechi ya kirafiki tunakuja kucheza hapa, tunakuja kufanya wenyewe inawezekana tuweze na sisi kupata ushindi kwa hii mechi ya yenye tutacheza Ijumaa.
Unadhani timu ya taifa ya Tanzania ni kipimo sahihi kwa nyie timu ya taifa ya Burundi?
Mbona sema kama Tanzania ni, naweza sema kitu cha kwanza ni nchi. Ukiangalia Tanzania na Warundi ni watu wanapendana sana, ni watu wanazoeana. Naweza sema Ndio Tanzania ni ekipe, ukitizama hata kwenye nani ya FIFA unakutana tuko presque tuko mamoja sisi. Ukitizama tungecheza hata mechi zingine fasi na nchi zingine, ila tuliangalia Tanzania tukasema acha turudie tucheze na timu ya Tanzania, ni timu iko nguvu, tuweze kutayarisha mechi zenye tutacheza kwenye Novemba. Tuna hii machi tumesema acha tupatie chance wachezaji wa kwetu nyumbani, tutizame kama nayo wako na uwezo wa kucheza na waza. Ukitizama mechi zingine ulikuwa unakutana wachezaji 20 panakuja wote ni wa professional. Mimi mwa hiki kikosi naweza sema kama tumekuja na wachezaji kama 9 wanacheza nyumbani kwetu na wengine wenyewe watasaidizana wa professional. Nafikiri kukosa mchezaji mmoja, wawili, watatu hatutapata tatizo yote. Ndio kitizama Saido Berahino masiku zinaisha, hata kama wakati tulienda mukane ulikuwa unaona kama nani iko chini sana, lakini hivi nafikiri mnafuatilia championnat ya Ubelgiji, ni mtu nakutana mu mechi mbili anafunga bao moja wala bao mbili, unaona kama iko anarudisha ile nani yenyewe alikuwa ngari anacheza Uingereza. Tunafikiri ni mchezaji mzuri, ukimtizama hivi asharudia ku kiwango chake cha zamani, na tunawaza kama ataweza kufanya vizuri kwa hii machi tunaenda cheza.
Na unategemea competition yote kutokea kwa Bwana Samatta?
Samatta tunamjua ni mchezaji mzuri, na sisi tuna wachezaji wazuri, tutacheza ni dakika 90, mwenye anafunga anafunga, mwenye anafunga anafunga, wala mwenye tunagawa tu, kila mtu anaenda nyumbani.
Mnakwenda kukutana na Tanzania.
Kwa Etienne naweza sema cha kwanza, naweza sema kama ni jamangu, tunazoeana, tungali hata wachezaji tumecheza naye, ni mtu tulisoma naye masomo ya ukocha, tuko pamoja, mara mingi tulikuwa tuko pamoja, ni rafiki yangu, amepata bahati akakuja hapa na sisi tunakuja hapa tufanye wenyewe inawezekana, tuoneshe kama na sisi tuko na uwezo.
Tuko wakimbizi kutoka Burundi.
Jina unaitwaje?
Na Imana Nuru.
Na unaweza kutuambia kwa nini mlikimbia Burundi na mnaishije hapa?
Chenye kimetukimbiza Burundi ni kwa kusema kama umuhula wa tatu hapana. Troisième mandat hapana.
Na mumeamua kukuja kuishi huku ukimbizini?
Tumeamua kukimbia kwa wakati rais wetu anaamua kusema yeye atabaki ukiti miaka na miaka, tunasema hapana.
Leo.
Hali ya kimaisha ya hapa Kongo kabisa, tunaishi maisha mabaya kidogo, lakini tunashukuru Mungu kwa sababu hapa tuko na amani kidogo.
Pengine ujumbe gani mnaweza kuwa nao kwa marais hao wa kanda ya maziwa makuu wanaosababisha watu kuwa wakimbizi?
Ndio maziwa makuu tunawaambia watusaidie sisi wa refugee, kwa ajili tumekimbia mwinchi yetu, tuko na kila kitu.